Mtazamaji wa Uchumi TV, karibu katika habari za hivi punde, na hizi ni habari zetu ambazo tunakuletea kupokea chumba chetu cha habari ambazo tumeweza kuzipokea na tunazichakata na kuhakikisha kwamba wewe unazipata hapo ulipo. Mimi ni Claveri Christiani na hii ni Uchumi TV. Unatupata kupitia mtandao wa YouTube, Twitter, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Unaweza ukatupata huko ukasubscribe, ukalike, ukashare na ukaendelea kutufuatilia katika kila habari ambazo tunaziweka. Sasa taarifa ambayo tumekusogezea ni kwamba bodi ya bima ya amana kutoka Benki Kuu maarufu BOT ni kwamba imeweza kufika mkoani Kagera na kuzungumza na watendaji wa mitaa pamoja na watendaji wa kata wakiwemo maafisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Bukoba kuhusiana na namna wanavyofanya kazi, lakini kubwa zaidi ni kwamba ni kutoa elimu kuhakikisha kwamba hata wao wanaenda kuwaelimisha wananchi na watu wanaowahudumia kuhusiana na ufilisi wa mabenki ama benki kufilisika, na hii ndiyo lengo kubwa. Ikumbukwe kuwa moja ya benki ambazo zilifilisiwa na BOT ni pamoja na benki ya wakulima ya mkoa wa Kagera ambayo ilifilisiwa na watu waliokuwa na idai wakaendelea kuidai na kupungua madai, na mpaka sasa asilimia 43 kati ya benki zote 9 ambazo bodi ya filisi ama bodi ya bima ya amana imeweza kuzifilisi benki hizo, asilimia 43 ya pesa ama ya wadai wameanza kulipwa na inaendelea kushughulikia madeni mengine. Rashidi Mrutu ambaye ni meneja wa DIB amezungumza na hapa anatanabaisha kile ambacho wamekifanya na wamefikia wapi, hususani kwa wakazi wa mkoa wa Kagera, hasa wale waliokuwa wakidai benki ya wakulima ya mkoa wa Kagera.
Hapa kuna dhana mbili, ya kwanza ni ile general kwa ujumla wake na ile nyingine mahususi. Kwa ile ujumla wake, kwa sisi ambayo tunafilisi haya mabenki, kwa sasa hivi tunafilisi mabenki 9, tunasema tuko kwenye advanced stage, tuko kwenye hatua ya mbali sana ya ufilisi. Na kimahususi tumefanya mambo yafuatayo. Ya kwanza, tumelipa ile fidia ya bima ya amana. Hii kwa wakati ule na sheria ya wakati ule ni milioni 1.5, na zoezi la kulipa bado linaendelea. Tulihamishia kwenye benki inaitwa TCB, ni benki ya serikali Tanzania Commercial Bank. Tuna mkataba nao, kama kuna mwenzetu ambaye hajachukua hii anaweza akaenda wakati wowote na vitambulisho akaweza akaichukua. Kazi ya pili ambayo tumefanya ni ufilisi wenyewe hasa. Tumechagua au tumeteua kamati ya wadai. Tunao hapa waheshimiwa, kuna mwenyekiti na wajumbe. Hao wanatusaidia kusimamia ufilisi na kuangalia ufilisi unaendaje, kwa sababu ufilisi una kanuni kubwa mbili. Ya kwanza, kuwe na transparency, uwazi. Ufilisi unaifanya kazi, ufanye kazi kwa uwazi. Ya pili, principle nyingine ni non discrimination, pasiwe na ubaguzi na upendeleo. Sasa kamati hii imekuwa ikisimama na sisi na kuangalia tunaendaje na kuangalia vitabu vyetu. Tunashukuru sana mpaka hapo tulipofikia. Ile tunaita sanction, kwa ruhusa ya kamati hii tumeendelea na kulipa mazao ya ufilisi kwa wale wateja ambao wana milioni 1.5. Ukishawalipa kwenye zoezi la kwanza, wanakuja kwenye zoezi la pili la ufilisi. Kwa hiyo kwenye zoezi la ufilisi hili halitegemei mfuko wa bima amana. Hili linakwenda kwenye zile kanuni za ufilisi, kilichopo kwenye estate ya ile kampuni. Kwa hiyo tunakusanya mali na madeni, tunauza, and then tunauza mali na madeni na pia assets zingine, mali zingine za kampuni za baki, ili kuweza kuwalipa hawa wadai. Mpaka sasa hivi tumefanya raundi ya kwanza ambayo ni tumelipa mpaka asilimia 43. Ndugu zangu hapa ni mashahidi wa kamati wanatusaidia, na tunaendelea kwa sababu kuna watu bado hawajaja kuchukua hiyo asilimia, lakini na sisi hizo ndio hela tulizokuwa nazo siku ile tulipolipa.
Sasa hivi tunaendelea na zoezi la ukusanyaji wa mali na madeni. Tuna changamoto, wadaiwa wengi hawatoi ushirikiano, kwa hiyo inatulazimu tunaenda mahakamani, na mara nyingi wao ndio wanawahi. Mnajua kitu kishaingia mahakamani lazima ufuate taratibu na kalenda ya mahakama. Kwa hiyo huko huko tunakimbizana, lakini vile vile tumeteua dalali kwa ajili ya kukimbizana na tumeendelea kukusanya. Tunategemea makusanyo yakiwa mazuri kwenda mbele ya kamati yetu ya wadai kwamba tunacho hiki, tunapendekeza tuende tena awamu nyingine ya malipo ya mazao ya ufilisi.
Mimi naendelea kuwasisitiza ninyi mliopata elimu, tunapokwenda kwenye maeneo yetu, mnavyo vikao vya kisheria kwenye maeneo yenu, mnazo kamati mbalimbali za kisheria kwenye maeneo yenu. Mnapokuwa kwenye zile kamati sasa, ajenda hii iwepo pia, maanake waathirika wa jambo hili wako kwenye maeneo yetu. Wengine wamekosa pa kwenda, anaona basi tu kwa sababu imeshatokea, mimi namwachia Mungu tu. Sasa Mungu hatuwezi kumbebesha yote, hata yale ambayo tunaweza tukayafanya sisi. Kwa hiyo mkatoe hiyo elimu ili wenzetu hawa wajue wanakimbilia wapi kuweza kufanikiwa vile ambavyo wanafanikiwa katika maeneo yetu. Lakini nishukuru pia kwa mwendelezo wa kutoa elimu hii. Umesema utaendelea kwenye makundi mengine, lakini siku ya Ijumaa pia utakuwa na mkutano wa hadhara huo kwenye makundi ya watu. Najua kwa wenyeji wako hawa watakuchagulia maeneo mazuri ya kukaa, sehemu ambayo mkikaa mkifanya mkutano kwenye eneo fulani mtapata wateja wengi kwa pamoja, na sio tu wateja, wananchi tu wengi wakihudhuria kwenye ule mkutano wakapata elimu vizuri sana. Kwa hao watafikiwa kwa namna ile. Lakini sasa huo mkutano hauwezi kufanyika kwenye kata zote 14. Kwa hiyo naenda kuomba hasa watendaji wa kata ambao mko hapa na maafisa maendeleo ya jamii, kwa sababu mnafanya nao kazi pia, hebu tufanye hilo pia kwenye kata zetu kama nilivyosema mwanzo, tuwape elimu. Mnapokutana kwenye ODC, mnapokutana kwenye ile mikutano mikuu ile ya kisheria, pamoja na mambo mengine yote, waambieni kuna hili jambo pia. Unaweza ukalisema pale watu wasio na interest sana, lakini mtu mmoja akawepo mwathirika mmoja wapo yuko pale, akaanza kuuliza vitu vile, akaonekana na kera watu wengine, lakini kwa sababu wewe umemwambia, wewe umelisema pale, baada ya kikao atakuona kwa ukaribu, utamuelezea vizuri. Lakini kwa sababu pia na Bwana Mrutu hapo atakuwa amewachia mawasiliano yake pia, na yeye pia pamoja na wewe kumwambia, anaweza kaongea na Mr. Mrutu pia, na yeye akamuelezea, basi tukapata elimu kwa pamoja. Kwa mimi niombe sana, ziko changamoto nyingi katika maeneo yetu, lakini hili ambalo tumekuwa hatupati majibu muda mrefu, na leo wamekuja wataalamu hawa, hebu elimu hii itusaidie katika maeneo yetu. Swala la bima ya amana ni jambo ambalo ni muhimu sana. Sasa kama bodi yenyewe imekuja, na mimi nikushukuru sana kuchagua hasa sehemu hii, kwa sababu ungeweza kwenda sehemu nyingine ambako hakuna waathirika wale watu wakaipata ile elimu wakakosa hata sehemu ya kuitoa. Lakini kwetu kama mkoa wa Kagera tumeathirika na mambo ya ufilisi wa mabenki haya, na mwingine anaweza kuwa tu sio mteja huyo iliyokuwa benki ya wakulima, lakini yeye yuko Bukoba sasa, lakini alipokuwa huko sehemu zingine alipata shida pia kwenye hizo benki akapoteza, hajui leo aende wapi. Sasa tuiangalie haya pia ili aweze kutusaidia, kwa sababu benki kufilisiwa au benki kuwa imekufa tu kifo hicho chochote cha aina yoyote, tayari tumepoteza. Ingawa sio benki zote zinakufa, kwa sababu wengine, kuna benki nyingine ukiwa benki fulani, benki ikatetereka au ikawa haiendi kiutaratibu, maanake ile benki itafanya utaratibu, itahamishia benki nyingine na maisha yakaendelea, ukiendelea kupata vile ambavyo unavipata. Haya yamekuwa yakitokea pia, na mimi naweza kusema na mimi ni mfano wa kama watu kama hao. Huko zamani nikiwa mkuu wa wilaya ya Bariadi mwaka 2013 14, benki ya TIB ilikuja kufungua ofisi ya kanda mkoa wa Mwanza, na sisi wakuu wa wilaya tukaitwa kwenye ufunguzi. Tumefika kwenye benki siku hiyo, na mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati huo, Engineer Ndikilo alikuwa akiitwa. Kwa hiyo tukawa wakuu wa wilaya tuko pale wote, na benki inafunguliwa pale, kwa maana ofisi ya kanda ya TIB inafunguliwa mkoa wa Mwanza.
Na sisi tukaomba kama wakuu wa wilaya na mko hapa, hebu na nyie mwe mfano sasa, na nyie mfungue akaunti kwenye benki yetu ambayo itakuwa ni nzuri. Na sisi tulifungua akaunti zikawa nzuri, tukachukua wengine kama ni sehemu ya uwekezaji pia, umepata hichi unaweka unaweka, lakini ilikwenda TIB baadaye haikwenda vizuri sana, ikabaki kwenye yale makampuni makubwa makubwa yale, lakini sisi wateja wa kawaida haikwenda vizuri sana. Lakini tukaambiwa, ndio maana hata tukuwajua nyinyi wakati huo, lakini ulikuja utaratibu tukaambiwa kwamba hamjapoteza, mmekuwa wateja wa TIB, lakini sasa mnakwenda benki ya Posta. Kwa hiyo wote tulihamishiwa benki ya Posta, kwa maana Posta benki ile tukahamishiwa, tukaendelea kule, imekwenda benki hiyo ya Posta, lakini kwa mwaka juzi au mwaka jana ikatoka tena kwenye benki ya Posta ikaenda kwenye TCB sasa, Tanzania Commercial Bank. Sasa mimi kadi yangu ipo hiyo ya benki ya Posta ya wakati huo, na nafikiri mwaka huu ndio itakuwa ina expire. Sasa iki expire nikienda kupewa kadi nyingine, maana yake nitapewa kadi sasa ya TCB. Kwa maana nikienda pale TCB yaani unafanya transaction kama kawaida, ni kwa sababu tu kulikuwa kuna mwendelezo mzuri. Kadi ilikuwepo wakati huo ya TIB ilifanya kazi, imetoka TIB imekwenda Postal Bank, ilipo expire ile nikapewa kadi ya Postal Bank nikaifanyia kazi, lakini sasa kwa sababu na yenyewe inaendelea ku expire, Postal Bank haipo, lakini nitapata kadi sasa ya TCB, Tanzania Commercial Bank. Sasa hiyo ilikwenda kwa taratibu wa namna hiyo, lakini kama Postal Bank ingekuwa imekufa kabisa, na mimi ningekuwa mwathirika yule wa kwamba sasa nianze kutafuta watu wa bima ya amana wako wapi wanisaidie, na wenda nisijue kama wapo, lakini leo wamekuja wenyewe, wamekuja kusema kwetu. Naomba hiyo elimu sasa itolewe maeneo yote. Mimi niwashukuru sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.